Dr. Muslim amesema hayo wakati akisoma hotuba ya Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali katika Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA Campus Mkuruma kwenye ufunguzi wa maonyesho ya zana za kufundishia na kujifunzia. Amesema iwapo vitendea kazi na vielelezo vitatumika vizuri na kwa muda sahihi, kuna uwezekano mkubwa wa kiwango cha ufahamu kwa wanafunzi kuongezeka na kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya taifa na kuinua kiwango cha elimu.
Kwa kweli inatia moyo sana kuwa mnasimamia na kuendeleza nguzo muhimu ya ualimu, kwani dhana nzima ya matumizi ya vifaa, vielelezo au zana za kufundishia na kujifunzia katika masomo ni jambo muhimu sana kwa kurahisisha ufundishaji wa mwalimu na pia kuwasaidia wanafunzi kuweza kujifunza kwa haraka zaidi. Vifaa hivi ni muhimu sana kuanzia elimu ya awali na ngazi nyingine zilizobakia.
Mkuu wa skuli ya elimu ya SUZA Dr. Mariam Jafar Ismail amesema wanafanya juhudi ya kuandaa walimu wanaosoma chuoni hapo kutengeneza zana za kusomeshea kwa kutumia vitu vilivyo katika mazingira yanayowazunguka ambavyo havina gharama kubwa ili kuwasaidia wanafunzi wao na kuongeza ufanisi katika kazi hiyo. Amesema changamoto inayoikabili kada ya elimu nchini ni vijana wengi kukataa kujiunga na kada hiyo na wanaojiunga ni vijana wanaokosa masomo katika fani nyingine, jambo ambalo amesema sio sahihi.
Kwa kweli kwenye ualimu kuna kazi kubwa kabisa. Mwalimu ana kazi kubwa, wala isionekane tu kama kazi ya mwalimu rahisi. Mgeni rasmi nafikiri kasema kwa vizuri kabisa, tumezoea chaki, mdomo na ubao, lakini kuna zana ambazo zikitumika na mwalimu akizitengeneza basi zile zinasaidia. Kwa hiyo nadhani changamoto kwanza, tushajihishe vijana wachague ualimu, waone kama ni kazi nyingine.
Katika risala ya walimu wanafunzi wa kada ya walimu SUZA amesema anakabiliwa na tatizo la sehemu ya kutengenezea zana za kufundishia na kujifunzia na sehemu ya kuzihifadhi baada ya kuzitengeneza. Hivyo amekiomba chuo kutafuta sehemu maalum kwa kazi hiyo.
Jambo hili hufanywa kwa makusudi ili kuweza kushuhudia namna ndugu zao walioko katika fani ya ualimu wanavyojitahidi katika suala zima la utengenezaji wa zana za kufundishia na kujifunzia.
Nikiripoti Nasa Khatib wa ZBC.